Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tujifunze kuhusu hifadhi ya Ngorongoro. Hifadhi ya Ngorongoro iliyopo nchini Tanzania imekuwa ikijipatia umaarufu mkubwa na watalii wengi duniani wakiulizia ilipo, inavyokuwa na historia yake kwa ufupi. Tupate japo historia fupi ya Ngorongoro Crater. Hifadhi ya Ngorongoro, ambapo kwa Kiingereza ni Ngorongoro Conservation Area, ni hifadhi ya taifa kaskazini mwa Tanzania inayojulikana kote duniani, hasa baada ya kuorodheshwa na UNESCO kati ya mahali pa urithi wa dunia. Kiini chake ni eneo la Kasoko kubwa lenye umbali wa takriban kilomita 180 kutoka mkoa wa Arusha. Kuna jumla ya wanyamapori wakubwa takriban 25,000 wakiwa pamoja na vifaru, viboko, nyumbu, pundamilia, nyati, simba, fisi, chui na wanyama wengine. Bidii kubwa zaidi ya kulinda wanyama aina ya vifaru zinahitajika haraka kwa sababu idadi ya wanyama hao inazidi kupungua. Mabaki ya binadamu wa kwanza katika bonde la Olduvai Gorge yanaonyesha kwamba wanyama hao walikuwemo tangu miaka ya milioni 3 iliyopita. Mwaka 1979 Ngorongoro ilipokewa katika orodha ya urithi wa dunia ya UNESCO upande wa uasilia. Katika sekta ya utalii ambayo nchi kama nchi huitegemea kwa kiasi fulani, hii ni muhimu serikali iandae miundombinu na barabara zenye ubora wa hali ya juu ili zitumike kwa muda mrefu na kuboresha sekta nyingine za utalii ndani ya bonde hilo la Ngorongoro. Ngorongoro, bustani ya Eden, Afrika na Tanzania, mahali pazuri zaidi linalowavutia watalii na watu wengine kote duniani. Imeendelea kujipatia umaarufu mkubwa kiasi kwamba kila mtu anatamani afike na kujionea bonde la Ngorongoro, Ngorongoro Conservation Area. Tembelea Tanzania ukajionee mwenyewe kwa macho namna ilivyo nzuri bustani hii iliyopo Tanzania. Wanyama wa kila aina watakuwepo, mandhari ya asili yatakuwepo, lakini zaidi kabila la Wamasai ambalo wametunza uasili wa utamaduni wao kwa muda mrefu wamezunguka eneo hili, na utapata kujifunza mengi kuhusu ukaribu uliopo kati ya binadamu na wanyama katika maeneo haya. Asante.